Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kundi F ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo kunako nchi ya Ivory Coast, mchezo wa AFCON. Basi ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Morocco dhidi ya Tanzania, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Tanzania kuweza kukubali kuchezea kichapo cha magoli 3-0 dhidi ya Morocco. Fahamu, bao la kwanza la Morocco liliweza kupatikana katika dakika 30 kupitia kwa team captain Romain Saïss, na bao la pili la taifa la Morocco liliweza kupatikana katika dakika 77 kupitia Azzedine Ounahi akipokea pasi safi iliyopigwa na Amine Adil. Lakini dakika 80 Yusuf El Nasr akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Morocco bao la tatu mara baada ya Ashraf Hakimi kumtengenezea nafasi safi. Licha ya Tanzania kupoteza, lakini waliweza kucheza moja ya mchezo safi sana. Lakini mpaka mpira unamalizika, Tanzania wamepiga mashuti mawili tu, ambayo mashuti haya walipiga katika lango la timu ya taifa ya Morocco, huku Morocco wao wakipiga mashuti 14. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona msimamo wa kundi F, Tanzania wanaburuza mkiwa wakiwa na alama 0, huku Morocco wakiwa vinara wakiwa na alama 3. Lakini mechi inayofuatia ni DR Congo dhidi ya Zambia, ambapo mechi inatarajiwa kucheza siku ya leo majira ya saa 5. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, fahamu taifa la Tanzania kwa sasa watakwenda kujiandaa na mechi yao ya pili, ambapo mechi hii inatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo Tanzania watacheza dhidi ya Zambia, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 usiku. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment hapo kwa upande wako jinsi Tanzania wameweza kucheza na kupoteza kwa bao 3-0. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.